Tuzidi kuweka bidii katika kazi zetu kwa taifa la Kenya, na tujihakikishie kwamba ile maneno inaendelea Kenya hii ni maneno ambaye inastusha kidogo. Ningependa kuwaomba viongozi wenzangu kwamba wakati tunaongea mbele ya Wakenya, tafadhali tutumie lugha ambaye watoto wetu wakitizama wanapata hope kuhusu taifa letu. Imefika wakati siku hizi ambaye viongozi wanazunguka wanaongea maneno ambaye hata watoto wetu wakitizama wanajiuliza kama hii ndio uongozi ya taifa yetu ya Kenya. Nimeshangazwa sana kuwaona wengi, wengine hata wamekuwa viongozi. Mmoja alikuwa vice president, mwingine amekuwa deputy president miaka 2, wengine walikuwa ministers. Ati wameandaa safari, wameanzia Machakos mpaka Mombasa. Na kwa hiyo safari yao yote hakuna hata jambo moja wametaja vile watafanya maisha ya Mkenya kukua afadhali. Wakisimama juu ya gari, sijui Ruto amefanya hii, mwizi, sijui nini. Hiyo ni maneno ya upuzi ambaye haiwezi kupeleka Kenya yetu mbele. Mimi ningependa kuwaomba nyinyi viongozi, wewe unapopata nafasi kusimama mbele ya Wakenya, number one, ambia Wakenya wakati wewe ulikuwa kwa ofisi ulifanyia nini watu wa Kenya. Ya pili, ambia watu ni nini tofauti kushindana na ile rais anafanya ambaye wewe utafanya. Ndio tushindane kwa sera, tusishindane kwa maneno ya utoto na upuzi ya kutukanana kwa mikutano. Ya tatu, mimi nimemsikia huyu Hillary akisema pengine jamii ya ule mzee wa Suti Kombo yule anaongea maneno mbaya mbaya, wampeleke kwa hospitali aangaliwe. Mimi sijui kama hata anafaa kwenda hospitali. Hata hao wananchi wenyewe wanajua. Nyinyi mkipima huyo mtu ile maneno anaongea, kichwa yake iko sawa kweli? Iko sawa? Ni wazimu si wazimu? Ule ni wazimu, ile imebakia ni nguo safi peke yake bado anavaa. Otherwise ile maneno anaongea, ile vitu anafanya haiambatani na kiongozi yoyote ambaye ameongoza taifa hili. Mimi ningependa kusema tuwe viongozi ambao tunachunga yale matamshi ambayo tunataja mbele ya watu. Na niwaambie, Rais William Ruto bado hajaanza siasa. Kwa sasa ako kwa kazi, anapambana, ako busy, anapambana na shida za Wakenya ambaye nyinyi, some of you, you are in cabinet, you are part of the problem that we are sorting today, despite the fact that you are trying to give us long lectures. The president is busy trying to resolve issues that you created yourself. The time for politics will come. And as the English people say, don't dance yourself lame before the main dance. The time for the dance will come, and we will face you man to man. I can tell you, I know this country very well. I know the politics of this country. None of those brokers has the energy to take on President William Ruto when the time for campaigns come. So you can have the field day for now, you can make noise, you can go on rooftops, you can insult all you want, but I can tell you the people of Kenya are intelligent enough to know who is able to sort all their problems. They may not be satisfied fully with what the president has done this far, but they appreciate what he has been able to do. They know we are not where we are supposed to be, but they also appreciate we are not where we were when he took the reins of power 2 years ago. And they are certain that in another 2 years, they will be in a better place than they are today. And that is what they will use to judge him come 2027.
Kuongelesha mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua ninataka kuambia familia yake wasichukulie yeye kwa mzaha. Huyu mtu ni mgonjwa. Wapeleke hospitali Mathare, aangaliwe kichwa kama bado ni timamu, kwa sababu yeye amekuwa akiimba mlima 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 mpaka juzi amekwama, akaenda Ukambani, kichwa yake haitoki kwa ukabila. Sasa ako kwa cousins. That is not how to run a country. Sisi kama viongozi wa eneo hii, we are calling for the unity of the entire nation. Kenya ikuwe moja. Na kwa sababu hapo wamekuwa bankrupt na ideas, kazi yao ni kuendesha propaganda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Siku ile juzi walikuwa wanapiga kelele kuhusu SHA. Rais amefanya SHA inafanya kazi, wamenyamaza.
Wakapiga kelele kwa affordable housing, rais akafanya kazi. Juzi amewapea wa Kenya ambao wengi wao wanatoka Mlima Kenya hizo manyumba, wamenyamaza. Sasa hii incitement, na mimi nataka kuambia NCIC, National Cohesion and Integration Commission, waanze kuchukua kazi yao seriously. Anybody inciting Kenyans afunguliwe mashtaka, awekwe ndani. Hakuna mtu mkubwa kuliko sheria ya Kenya. No one is above the law. Sisi zote tunajua kitu ilifanyika 2007. Kwa mtu kusema ati 2027 asipoingia serikali ati ile 2027 ile 2007 itakuwa Christmas, huyo ni mtu angeshaandikisha statement zamani, kwa sababu ile Kenya tuko sasa, hatutaki vita, hatutaki ugomvi, tunataka maendeleo, tunataka sera. Wangapi wanaunga mkono maendeleo? Bankrupt of ideas, please put a break to your mouth. Na tunataka watu wapee nafasi rais afanye kazi ile alichaguliwa kufanya, ili 2027 wakuje na story yao, sisi tukuje na report card ya serikali ya UDA. Wakati wanaanguka mtihani, sisi tunapita mtihani kwa sababu tumefanyia wananchi kazi. Na kila mahali Kenya hii watu isipokuwa kwa kichwa ya Gachagua peke yake, watu wote wanasema 10 bila break. Nyinyi ni watu wa 10 bila break. Nyinyi ni watu wa 10 bila break. Wangapi watu wa 10 bila break? Nione kwa mkono. Asante.